Serikali ya Mungu inatakiwa ifanye utaratibu. Haiwezekani vijana wamekuwa wakabaji, wabakaji, wanakabadi serikali. Serikali. Wanasi unataka kuulizia nani mwenyekiti humu mtaa? Vijana sijui hata wenyewe vijana kwa wapi. Vijana serikali unataka serikali. Hii. Kabisa, unatakiwa unatengeneza kitu kinaitwa availability program. The way mwenyekiti is learning process, you should be protected us. Umekuja mpya, sijui kina Ami wako wapi. Kina Ami ndo majembe kasi wa humu mtaa, lakini wenyewe wamekuwa na kula banki wale vijana. Ai, wanakuja mtu kibaka, mwanamke anafanana na jampasi, jampasi, mwanamke ana sura kama Arnold Schwarzenegger. Ami uko wapi? Ami haki ya Mungu na makisi kila kisi. Yaani mwanamke anakuteka ni mweusi kama giza. Ai! Ai! Uwezi ukakimbia, uwezi. Tulisubiria zangu hapa giza ingie. Nenda nyumbani. Sasa yule mwanamke anafanana na giza, akinitokea usiku giza. Ai!
Kimbia fasta, kimbia fasta.
Ami.
Labeka ami.
Ami, hivi wewe kwa mfano sawa, uamke asubuhi ujikute umeota matiti yale ya wana mama.
Ndio ami.
Hivi wewe utachukua hatua gani?
Wacha we. Nitajifungia ndani ami.
Najua wewe utakuwa waona aibu.
Hapana, mie sioni aibu ami, nitakuwa na shikashika na yanyonya ami, wacha we.
Wewe. Ah?
Tayavalavanda.
Wewe Ami wawaza mbali. Ami kwanza sikiza, tuachane na hayo. Ami, mimi nataka tuanze tufungue biashara. Ehe, nataka tufungue biashara, tujiajiri.
Ala.
Haya mambo ya kukaa kaa bila kazi tutakuja tuaibike.
We mtaji unao?
Mtaji ninao, mtaji ninao bwana.
Ala, biashara gani hiyo ami?
Nataka tuanze uganga. Hiyo ilikuwa ni kodi kificho, nimekwambia tu sasa hivi.
Wacha ami, hapo mimi nakuja na nyimbo.
Wewe usiwaze vitambaa, kila kitu nitanunua mimi. Hapa nina mtaji 2500, tukipata mita 3 fresh.
Ila tukigawana nusu kwa nusu.
Mimi 70%, wewe 30.
Mie sitaki ami.
Sasa wewe wakataa nini wakati hujatoa pesa? Mimi nikatoa pesa pale 2500, nikaenda tena kukopa kule juu kwenye mambo ya vikoba 5500, hapo inakuwa shilingi 9000.
Sami, ami mie sinakuja na nyimbo lakini ami.
Tunapata vitambaa. Ami wewe mbona wakuambishi?
Aya ami, mie na wewe nani ana sura ya kiganga?
Wewe utakuwa kiti, mimi ndo maalumu. Ami wewe acha kukaza maisha mjini haya, nitakuacha nikafungue kilinge mwenyewe
Aya ami, imba nyimbo ya kiganga unaweza.
au nikuache nikafungue kilinge pekee?
Kafungue.
Sawa?
Imba, imba, imba.
Acha nikafungue kilinge peke yangu.
Ami njoo.
Upati unanitaje kwenye mbwa wewe? Kama nataka kuongea mambo ya biashara twende huko.
Ya laiti mimi na wewe kipenzi changu maishani. Afiola wangu, Afiola, sikutaki. Mimi na wewe mama yoyo maishani. I love you.
Hem, niache kwanza.
Sasa ndo nini mpenzi, nimetoka kule kilomita 100 afu nakuja kukuona unaniambia nikuache kweli tutafika?
Sasa kuna maana gani ya mimi kudate na mwenyekiti?
Si ndio? Ina maana kwamba procurement, akiba na uwezo, ulinzi juu yako. Yaani kwenye misiba hupiki, kwenye maharusi hupiki, wewe ni kula tu.
Yaani jana mimi nimekutana huko na wauni wameninyakulia kila kitu changu.
Toba Yesu wangu, wamekuibia, wamekuachia na nili. Na nili wameiba wajaiba.
Hebu kuwa serious. Mimi sitaki kabisa. Yaani nilikuwa na maana kudate na mwenyekiti.
Kina Ami wananitafuta, wanateka hadi mke wa mwenyekiti. Walikuwa akina nani hao?
Kina Ami ndo kina nani?
Walikuwaje hao waliokuteka?
Mkaka na mdada.
Yesu!
Uliwatuma, mbona unawajua?
Sijakwambia nawajua na sijawatuma. Lakini wanakuwaje wanasaje kuteka mtu wanamteka hadi mama yoyo. Sasa sikia tunafanyaje hapa ili kuwasa kuwakamata?
Mimi nataka twende ukanichukulie vitu vyangu.
Mimi kule sasa hivi proficiency of security guard behind of the mimi sina.
Mimi sitaki kwa kweli, siwezi kukuelewa. Yaani twende hapo ulivyokuja hapa, nafunga mlango wangu tunashuka wote huko chini.
No, siwezi. Hapana, siwezi kwenda huko sasa hivi. Sasa hivi sina ulinzi behind of the mimi protection guard security the way our movement is has not exist.
Sasa mwenyekiti gani?
Kuna yule mdada mweusi anaonekana na nguvu, sijasema amenikaba, wewe si nikaba mimi mwenyekiti, ila ana mkono mzito yule dada.
Kumbe unamjua na hata hujamfanyia kitu chochote huko, si umfunge.
Niko kwenye process.
Process gani yani?
Sikukamata jambasi mtaani.
Sasa sikia, mimi nitajua cha kukifanya. Naona umeshindwa kufanya kazi yako kama mwenyekiti. Toka tena utoke.
Subiri basi nisikilize Mahabuba. Mahabuba the way. Hey. Hawa vijana unataka kuniletea maseke maseke, ngoja sasa nianze. Hapa naenda wapi kwenye kwanza tutajuana.
Upepo wo, upepo. Ai.
Yaani Ami nakwambia ukanilete kiberiti waleta galasha tupu.
Ami usivute sigara kwenye kilinge weye.
Sasa kilinge changu kwa nini wanipangia masheliti ya mimi kufanya?
Kilinge chako kivipi weye?
Vitambaa kanunua nani?
Weye.
Hii place katafuta nani?
Weye.
Sasa kwa nini wanipangia kwangu?
Sasa mimi si ndo nimekuja na nyimbo hapa, uo upepo uo.
Ami, Ami, embu sikiza sawa eh? Wewe hapa utakuwa kiti, alafu mimi nitakuwa mtaalamu yule maalumu, ndo mimi sasa. Mizimu yote ninayo mimi. Kwa hapa mteja akija, wewe utakuwa ujipake shedo, ujipake unga, uanze kumtisha.
Ah, mimi ndo mganga weye maalum.
Maalum.
Uo upepo uo, uo upepo.
Ingia kinyume nyume, ingia kinyume nyume.
Uo upepo. Umevua viatu weye? Hujachafua mizimu? Ala.
Alhabibi Sultani Malikalula Malikaluli.
Tumemuona. Tumemuona.
Alhabibi bini Hayati Mauzauza.
Tumemuona.
Alhabibi shate shate nukte nukte.
Tumemuona.
Alhala hala hala.
Bibi yako ni mchawi.
Na mama yake pia.
Jamani.
Bibi yako ni mchawi.
Na mama yake.
Hiyo sio shida ilonileta.
Ah, kumbe huyu ajua shida yake Ami.
Binti, nimeona unalogwa na Diamond.
Hapana.
Diamond anakuchezea, anatumia nyota yako.
Diamond anakushika wewe.
Diamond atumia nyota yako wewe. Wewe ni tajiri. Karibu.
Sawa, sasa nilikuwa nataka niseme hivi, yani nimeibiwa huko.
Diamond huyo anakuibia nyota.
Waibiwa na Diamond.
Vitu vyangu vimekwapuliwa na wauni. Vitu vyangu vimekwapuliwa na wauni.
Muni gani tena? We wakaumtaa au? Sasa
Mkaka na mdada.
Basi haina shida.
Ndio.
Cha kufanya weye toa sadaka kwa mizimu, alafu ili jambo tulishughulikie.
hiyo sadaka isipungue chini ya 20,000. Alafu utakuja usiku nikupake dawa ya kinga.
Sasa kwa nini usiku?
Weye naye nilikwambia 50,000, 20,000 twagawaneje?
Hiyo sadaka isipungue 50,000.
Hamna, sina 50,000. Naomba
Una shilingi ngapi?
Kiti ametaka 50,000.
nina hela kidogo tu.
We itoe yote, alafu utakuja usiku nikupake dawa.
Haina shida.
Na mimi nitakuja nikupake dawa.
Amini mimi.
Alafu wewe wachukuaje wakati mimi ndo mshika hazina weye?
Ami, hebu acha wewe ni mwizi Ami,
Jamani.
Taratibu weye.
wamvunja mie.
Hii pesa lete, mimi ndo nikatakiwa kushika.
Atulia tugawane wako.
Mtaji wa nani? Lete pesa.
Atulia tugawane kaa. We mbona unakuwa na lomba? We tatizo mi ndo nagawanisha Ami.
Basi ndugu nipe mimi hiyo ni 30,000 naiona sawa?
Ndevu ni suna, we chukua hii.
Wewe usinifanye mimi makalio.
Hebu subirieni kwanza. Kwa hiyo mnanisaidia au?
Si usiku akupaka dawa.
Wewe naye tuliza komo tutakusaidia sawa? Wacha kwanza tuongee masuala ya business.
Usiku wewe wampaka dawa. Family life mimi nipate hasara.
Ami, nisikilize weye. Nipe 20 chukua 10.
Huo ni wizi Ami, unataka kumuibia huyu uniibie na mimi tena.
Koami au paka nikuloge?
Umloge nani wewe
Nipeni hela yangu.
Nitakutia busha weye.
mwanadamu?
Nipeni hela yangu sasa niondoke, maana tena mambo ya wizi tena.
Uwezi. Sasa wewe hebu tulia. Pia waingia jeshuni alafu waleta umaaluni wewe.
Weye sikiliza, ushaona wapi kitu cha kwenda kwa mganga alafu kikarudi?
Sasa pesa ni ya kwangu.
Achia pesa hiyo weye.
Weye, hebu nivulie hizo heleni mie ngampelekee mwandani wangu.
Hebu niacheni huko.
Nitakupiga weye, nitakuvyoga vyoga nkuue weye.
Sasa mimi si nimekuja hapa
Vua cheni hiyo. Hapa sio kwa mganga tena, hapa ni jeshini.
Au wataka nikugeuze bata?
Hapana.
Vua cheni hiyo chap chap.
Vua, vua na hizo heleni haraka haraka, nataka na hiyo gauni.
Nataka na hii gauni.
Jamani.
Achia weye.
Sasa sawa sawa, taratibu mganga.
Aya, vua basi. Watuchosha weye, mie nataka panadoli. Wateja gani hawa? Wateja hawaeleweki. Vua hizo heleni basi weye, au wataka kuona upande wangu wa pili?
Hapana.
Wankela mie.
Hiyo golidi hiyo naiona hiyo.
Hiyo golidi.
Hiyo naiona.
Uko una 30,000 Ami.
Haya, changanya mbalataka kwenda.
Ah, potea potea.
Kwenda.
Hela yangu nyingine.
Achia hiyo weye, leta hiyo hela weye. Ah, kumbe kameacha ndala za zala Ami.
Ehe. Sasa amisikiza, sawa? Yule binti katoa shilingi 3,000, sawa? Sasa wewe watakiwa hiyo cheni na hizo eleni, mimi fina lilai, acha nikose, utakuwa unavaa ndala za Zara hizi, ukijisikia kuvaa pia ni wewe.
Ebu Ami tulia weye, Ami nitakuja nikupige.
Sasa Ami nini nawe?
Ami nitakuvyoga vyoga nkuue. Katoa 30,000 mie ashika kwa mikono yangu mie, wasema 3,000.
30,000.
30,000 Ami.
Ami, yule binti katoa shilingi 3,000.
30,000 Ami atoa yule binti mie aona.
Ami
We nipe hiyo 30,000 we chukua cheni.
katoa 3,000, alivyorudi pale karudi kuchukua 1,000 yake iliyodondoka hapa.
Weye Ami acha.
Hii hapa 3,000 ikabakia 2,000. Sasa wasema 30,000, mimi kwani sina macho?
Ami hebu acha uchawi weye.
Ami katoa 3,000.
Ami hebu leta ile hela mie aona 30,000 ashika kwa mikono yangu mie so mpunguani weye.
Ami, mimi siwezi kutapeli weye ndugu yangu. Ndio maana nikasema basi fina lilai, hizo eleni wewe utavaa na hizo ndala utavaa, cheni vaa, mimi fina lilai, acha nikose. Hii 2,000 acha niongeze vitambaa, kilinge kizidi kuchangamka.
Ami unajua bibi yangu bado yuko hai weye.
Mimi wote wawili bibi na babu, sasa watakupiga kolabo wewe.
Ami mchukulia hata panadoli.
Pia sadogo. Unataka mali zako?
Ndio.
Unataka mali zako?
Ndio sister.
Oya, nani sister? Afu kumbe mchumba unadharau. Oya, nani sister?
Hamna bro.
Chumba kama unaniita mimi sister, mimi sister yako.
Hamna.
Takuzingua sasa hivi. Unaniita mimi sister. Hebu kata mauno hapo, imba muuni nisamee.
Muuni nisamee.
Sauti.
Muuni nisamee.
Oya.
Muuni nisamee.
Afu kumbe mchumba, mbona kama unamfaa mwanangu fulani hivi? Unafaa, unaona la uzazi dogo.
Oh sister, vipi za vitu vyangu?
Oya, nani sister? Oya, dogo zitamiti mwanangu, nitakugongesha mikono wewe. Nani sister hapa? Oya, dogo, madogo akarne hii nadharau sana.
Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwa.
Mwana ndugu toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwa Ami.
Ndugu, toa ndugu, uli.
Ndugu
Mganga.
Karibu, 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 karibu.
Karibu.
Asante, asante.
Shida yako twaishaijua weye, tunaijua shida yako.
Mganga, nimekuja na shida moja hapa. Shida gani?
Mwambie safi.
Watafuta mademu. Samia akupa dawa weye, wapata mademu mpaka waalisha.
Oh. Sikia, sikia. Hebu tula kwanza, tula kwanza, tula. Nisikilize shida yangu. Mimi shida yangu ni na shida moja.
Weye.
Twaijua shida yako we, watafuta utajiri.
Nisikilize. Ah, mimi sio shida yangu. Mimi 46 utajiri wa nini wewe?
Huyo ajua shida yake.
Nisikilize.
Basi sema shida yako.
Mimi shida yangu nataka nikienda kupiga mitikasi yangu, nikienda kuiba kwenye majumba makubwa makubwa nisionekane, au vipi mganga?
Hiyo naijua. Wewe toka upo kule najua shida yako kwamba wataka uibiwe.
Nataka saa hiyo dawa.
Sasa kama mtu anajua shida yake
Hapana, nataka nikiiba mimi.
Uibiwe.
huyu,
Hapana, nataka nikiiba mimi niende kupiga nikiiba kwenye majumba ya matajiri huko nisionekane.
Basi hiyo naijua, huyu wataka kivumbase.
ala ala, weye hautoonekana weye.
Mchape kivumbase.
Ndiyo, nataka nikiiba nisionekane.
Umejipangaje sasa weye?
Hela ipo na wakinda.
Hebu tuone
Hiyo dawa waipata.
Hizi zinawatosha.
sasa. Hela moja wewe una akili weye, yaani wewe uende ukapate utajiri kwa kuiba.
Vipi tena mganga? Mbona kama hivyo unanichojowesha?
Leta weye sasa, si twakupa dawa sasa, twakupaje dawa umevaa nguo? Hebu vua weye,
Kibegi nimekiwahi, kibegi nimekiwahi.
Mganga vipi mwanangu?
we si hutaki kuonekana?
Ndiyo, nataka nikinipa dawa nipake nisionekane mimi.
Sasa si utulie sasa, ndio twajaribu hii nguo.
Tulia sasa.
We uko mtaani watu hawatokuona kwamba uko uchi.
Mbona kama hivyo mnanivua nguo vipi tena?
Huwezi kuonekana weye.
Weye tulia weye,
Sema ili buti likanuka.
lanuka hilo. Achia ili koti mie
Ni koti nimewahi, ila koti
Kwa ndo dawa mnanipaka hivi.
Ebu tulia, hebu
nawahi mimi.
Ah, vipi hapo penyewe?
mpake dawa.
Basi finally lai.
We tulia weye, usiingilie mambo ya mizimu weye.
Huyo watakiwa umchape.
Hebu tulia, tulia, hebu angalia uko mbele.
Nakuja kitengo rafiki yangu.
Mchape kivumba asionekane kabisa.
Tulia tumpake hapa kwanza kivumbase, au endelea kumpaka dawa?
Wewe mchape dawa, weye leo ndo mtaalamu, mimi kiti.
Chukua dawa umpake.
Ai, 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 ai.
Aya we buka, angalia uko mbele, mie nkupake dawa. Nataka nkupake dawa weye.
Mchape kivumba si asionekane kabisa.
Hiyo kitu aitwa kivumbase.
Mimi kupaka dawa hapa. Sasa wewe mimi nikimaliza kupaka dawa wewe
Mpake dawa, mpake dawa, mpake zote. Hakikisha asionekane.
Mimi namaliza kupaka dawa, wewe tulia weye. Tulia, hii kilinge kama chako weye. Tulia. Eti amimalize kumpaka dawa hapo, mimi ngoja nikatafute maji ya ubani.
Ami, 5,000 yangu niikute pale dukani.
Ami.
5,000 yangu ikute dukani.
Wa vitu vyangu napeleka wapi rafiki yangu? Vipi hapo?
Wewe tulia, washindana na mizimu.
Una akili wewe.
Sasa weye, nataka nikupake dawa nyingine. Vua suruali. Vua suruali.
Vua suruali.
Vua suruali.
Mganga vipi unataka unifanyeje?
Wewe vua suruali.
Unataka unifanyeje Wewe mganga vipi mwanangu?
Nataka nikupake dawa.
46 mimi nivue suruali unataka unifanyeje?
Dawa wataka utaki?
Wewe mganga vipi mwanangu wewe?
Mtoto mweupe kabisa wataka usionekane. Wewe mshamba nini? Alafu acha nimwahi Ami ana 5,000 yangu kule.
Oya, oya, oya.
Mwanangu sana.
Oya. Inakuwaje mwanangu?
Ah, sio poa huko nilipotoka.
Kwa nini sasa sio poa?
Sio poa, nimeenda kwa mganga hapo kuchukua dawa ile tukiwa tunaenda kupiga madili yetu kwenye nyumba za matajiri tusionekane.
Oya,
Waganga wamenitapeli.
Oya, unatapeliwaje kishamba hivyo mwanangu?
Yaani hapo wamechukua kila kitu.
Pia dogo unazingua, unatapeliwa vipi wewe?
Yaani 46 leo nimetapeliwa, mimi mwenyewe siamini mwanangu.
Acha kuleta mambo ya uchumba uchumba hapa mwanangu, nitakuzingua sasa hivi.
Ah, mbona kama hivyo tena mwanangu?
Oya, kwanza unawakumbuka hawa?
Nawakumbuka vizuri hao.
Fresh.
Wanakaa mitaa ya kati hapo, wanapenda kuvaa kanzu hivi mwanangu.
Oya, sikia unanipeleka mwanangu, nisipowakuta nalala na wewe, utachezea mbata wewe.
Ah?
Oya,
Tena mwanangu tunafikia huko tena mwanangu.
sio tunafikia kwa tembea, umpeleke maelekezo nini fresh.
Tukawaletee noma mwanangu.
Oya, sikia kwanza. Ishi na hiyo.
Au vipi? Mbona kama mwanangu imekaa unyama sana hii mwanangu imekaa poa au vipi?
Kaza mtu wa kiume, ipo siku nitakutia mimba wewe ujue.
Ah?
Kwa jinsi leo nilivyowaka hivi nikipita kwa Biaisha ananiambia jamani, nipe nipe, nikikupa utalewa, we nipe nipe, nikikupa utanogewa.
Ami.
Ami.
Ami, mimi nikajua tu utakuwa chini ya mti.
Leo niko na furaha.
Una furaha kama mimi eh? Hem, nipe 5,000 yangu nikajilimbwasi. Wale ndo wateja wenye pesa. Ametoa 10,000, sio yule aliyotoa 3,000. Nipe 5,000 yangu sasa.
5,000 gani Ami?
Tuliochukua kwa yule mteja wa Itimangala.
Ah, walai tena Ami. Mimi hapa
bwana, nawe acha ucheshi, nataka niwahi kule nikachukue visheti.
Family lai we kula hii 200.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Mia kunipa hela weye ilidondoka pale.
10,000 nyekundu umepewa, wasema hujapewa pesa.
Hela imedondoka Ami, hiyo nimekupa ya kwangu kwa kukuonesha mapenzi.
Wajua wewe mjanja mjanja sana wewe.
Mkimalizana kudondosa hela mtanieleza. Mkimaliza kudondosa hela
Wewe ni mjanja mjanja. Hem na wewe tulia kwanza.
Hebu tuache.
Bwana, hem nipe pesa yangu, nipe shilingi 5,000 ndugu yangu.
Unapiga serikali, unaipiga serikali wewe.
Mie 10,000 apotea, mie akupa.
Hebu sikia, unapiga serikali wewe.
Nikakutia busha weye.
Nisikilize basi, nisikilize. Serikali imekuja hapo.
Ndugu, basi tupishe kidogo kaka.
Hebu tuache basi matatizo ya kifamilia weye, tutakuita.
Mimi ni mwenyekiti. Rafiki fumbuka, mimi ni mwenyekiti.
Huyu mie anchosha.
Kumbe huyu nka mwenyekiti sawa, mwenyekiti ukasikia sawa. Huyu bwana mimi tukapiga madili sawa, lakini every time mimi huyu akanitapeli.
Huyu ndo mwizi.
Sikia.
Mbona mwenyekiti unijali mie mlemavu?
Kwanza mna kesi na mimi. Siku ile niliwaambia muje ofisini mkaenda misele masima.
Huyu mimi nikaja, lakini huyu nitapeli ankuja huyu.
Na vile vitu ambavyo niliwaambia mtangulize mweke kwenye meza ya serikali mkala.
Huyu mwenyekiti, mimi sura yangu inaonekana innocent, lakini huyu bwana ndo wako ana
Huyu. Sasa all on all, you and you was my best friend in this street.
Yes.
Sasa why is there is new kama enter with my street and doing
Hapo mie anchanganya huyu.
Hongera sana mwenyekiti kwa kuongea Kiingereza, shika kwanza 200 sawa.
thank
Huyu bwana mimi nikamdai 4,800. Tulikula dili tukala 10,000, amenipa 200, kwa 4,800 imeenda wapi wewe?
Nisikize basi mwenyekiti. Mie atoka huko afika pale ajikwaa 10,000 apotea. Sasa mie ampa hii 200 yangu, mi nipate hasara.
Wewe ukajikwaa vipi?
Kwanza sawa,
Hataki.
Kanzu safi yote hii ukajikwaa wapi?
hiyo tutazungumza baadaye.
Nimechafuka mgongoni mie.
Tutazungumza baadaye habari za pesa. Hapa tuzungumze kitu kilichofanya ni watafute chaka tu chaka.
Unajua mwenyekiti,
Msikilize mwenyekiti
Nisikilize ba.
mimi nikawatia busha, nipeni 4800 yangu.
weye.
Nisikilize kwanza. Habari za hela baadaye family nitajigaramia nikuhudumie. Humu taa there is coming people wanakaba. Mimi najua wesi wa mtaa ni wewe na wewe.
Mi sio mwizi, mi aokota.
Mimi mwizi wapi? Huyu ndo mwizi mwenyekiti.
Huyu. Mie mbona mtakatifu hapa weye?
Mimi sura yangu yaonekana innocent, lakini huyu ndo mwizi
Sawa.
Huyu ndo mwizi.
akaniibia mimi pesa yangu. Wewe nipe pesa yangu bwana.
Ah, umeona amvunja jino, amvunja jino mwenyekiti naye upo.
Okay. Sasa na nimekuja kuambia kwamba sasa hivi tutakuwa tunaamka usiku kwa ajili ya kuweka lindo. Wesi wapya wameingia mtaani. Nyinyi vijana mnatakiwa mkabe, mteke watu, muweke usalama.
Huyu amkana nani huyu?
Tamka we na babako. Ami 4800 yangu tuma kwa simu.
Nyinyi ndio mnaiba au nyie muibi?
Ami, hebu niache, mbona waniondoka weye?
Si unaongea na serikali unaondoka, naongea serikali unaondoka, na wakati serikali inatakiwa iondoke ndio wewe na wewe uondoke.
Hivyo we baba weye wantaka?
Ami wewe ukanguwa nightmare.
Huyu angekuwa hakika ingesema antaka, eti amvuta hivyo wataka kunkata bega weye.
Kwani wewe na wewe nani akupa sura ya ulinzi?
Haya, ukienda sitaki kuwaona katika huu mtaa na wafukuza wote.
Huwa mfukuza nani huu mtaa babako?
Wewe
Si ndo mahali watani.
Tutaamka usiku kulinda. Tutaamka usiku kulinda wote.
Hatulindi. She.
Na watuma sasa mkawatafute majambasi wenzenu.
jambasi baba yako.
Hatuwatafuti.
Sasa mimi mnaniachaje katika mazingira yenu hatarishi?
We mwenyekiti nenda kajiuze babako.